Ajenda ya nyumba za bei nafuu ilikuwa nguzo muhimu katika manifesto ya muungano wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Rais William Ruto. Kufikia sasa kuna maeneo 33 ambayo ujenzi wa nyumba unaendelea na angalau watu 120,000 wamepata ajira. Hata hivyo, kati ya nyumba 200,000 walizolenga kujenga kila mwaka, serikali imefanikiwa kujenga tu nyumba 40,000.
It is proposed that we have 720 units in Nyeri town. The purchase of the building stones from the local quarries is a stimulus project. So it directly injects money into the Nyeri economy alongside the provision of jobs. And lastly, there is skills transfers.
Katika sekta ya afya, serikali ilichukua mkondo tofauti, ambapo hazina ya kitaifa ilipunguza mgao wake kwa shilingi bilioni 5.6 katika bajeti ya kwanza ya Rais Ruto. Uamuzi huu ulionekana na wadau wa sekta ya afya kama kikwazo kwa utekelezaji wa mradi muhimu. Hata hivyo, kuanzishwa kwa wahudumu wa afya katika jamii kumeonekana kuwa na manufaa.
They do a lot than even our health officers, to be very honest, because you'll always find them at the ground doing work, doing everything. So for me, on community health workers, I am supporter number one.
Serikali pia imepiga hatua katika kilimo kupitia mradi wa mbolea ya bei nafuu kama mbinu ya kuongeza uzalishaji. Hata hivyo, imekosolewa na kuwa na vituo vichache vya usambazaji, huku kukiwa na madai ya mapendeleo wakati wa uuzaji wa bidhaa hiyo.
We have some improvements to do. But the beauty of it is that we have recognized the problem. We have agreed to increase the distribution points. We have developed that conversation further so that in the next main planting season, we want to see the possibility of supporting farmers under the subsidy, agricultural production subsidy program with certified seeds that have a higher yield.
Kuhusu usalama, Kenya imeshuhudia mashambulizi ya kigaidi na ya ujambazi yakiwemo ya wizi wa mifugo ambayo yamepelekea raia na maafisa wa usalama kupoteza maisha yao. Pia kumekuwa na visa vya wafanyabiashara kutekwa nyara au kutoweka, baadhi yao wakipatikana maiti. Maafa ya Shakahola yaliyogonga vichwa vya habari kwa muda yaliibua masuala mengi kuhusu mtandao wa ujasusi wa serikali. Hata hivyo, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki alichukua hatua za haraka na za dharura. Yote haya yakijiri, swala la gharama ya maisha linasalia kuwa donda sugu. Baadhi ya wananchi wanahisi kuwa serikali haichukui mwelekeo unaofaa kuipunguza.
Even after opening so many streams of collecting revenue, you are still saying your revenues are low.
What the government has done is that it has kept away from subsidies because they are prone to abuse and are only benefiting a few individuals.
From next year, the middle of next year, after paying off this debt, the interest and everything and taxation will go down. That one I know. And what I urge Kenyans, let's be patient.
Kumekuwa pia na ulegevu katika vita dhidi ya ufisadi. Baadhi ya maafisa wa serikali wamehusishwa katika baadhi ya visa hivi, vikiwemo kutoweka kwa sukari yenye sumu na sakata ya uagizaji wa mafuta ya kupikia.
Be very biased of me to say that we have done much or anything that can be seen or commended in terms of fighting corruption.
From 2013 with our new constitution, it's like we entrenched it completely, sorry to say. It is in the counties, it is at the top level.
There's still a lot of loopholes which are there. You can see now, like cooking oil. Now, even me, as a leader, I'm not understanding. Today we say this, tomorrow we say this. And I also urge the president to whip the ground to his people. When they are issuing a statement, let them think twice on when they are issuing the statement.
Kubinafsisha kwa baadhi ya taasisi kama njia ya kuzifufua kumekosolewa vikali. Serikali imetakiwa kuwa wazi kuhusiana na matumizi yake.
Whatever we are privatizing is the wealth that belongs to Kenyans. Then can Kenyans get the first priority? And only when strategic investment and value addition is required, that then we go out and specifically target the people with the skills, the competence, and the right money to invest in the privatization program. The proceeds from privatization must be targeted in terms of exactly where they are going to be applied.
We want the money from privatization to go directly to development projects, not into consumption.
Mahakama pia imebatilisha baadhi ya maamuzi ya serikali kama kubuni nafasi za makatibu wasimamizi wa wizara na ushuru wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
So perhaps maybe we've had a push and pull on issues like affordable housing levy. But I can say that we are doing much better in terms of compliance with the law.
It's like in the new constitution, we gave the judiciary a whole of everything. They can do what they feel is good, what they feel is bad, and they can walk away.
They don't make their own laws. The laws are made in the parliament. So if we pass something wrong and we blame judiciary, I think it's wrong. Why is Attorney General, Solicitor General, Parliament advisors, and all those kind of things? If it's not aligned with the Constitution, let's agree to be discussed in the cabinet, bring in the parliament, let the parliament discuss it, let Muturi advise and his people, so that we can align all of us in the Constitution.
Kuhusu masuala ya diplomasia, rais pia amekosolewa kuhusu safari zake za kimataifa. Rais amefunga safari 48 za kimataifa katika mwaka wake wa kwanza ofisini.
For me, I'm hoping in every trip, Kenya will see the results, because surely it cannot just be trips.
It doesn't matter how many times he is going, but he is going to negotiate about the country. Yes, sio mtalii. He just go to help. What can it be done to reduce the debt and negotiation of the agreement?
David Kagina, K24TV.